Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zarina au Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Shakibu. Watu wengi wanapenda kumuita Firstborn au High School Boy. Wakati wewe ukiwa umeandaa chakula chako cha siku hii ya leo, ukiwa umeandaa chakula chako kwa ajili ya kusherekea siku hii ya leo, yani mwaka mpya, kusherekea tarehe hii ya leo, Zari the Boss Lady na yeye pia ameandaa chakula chake. Wewe ukiwa umeandaa sijui ni pilau, nyama nyama, biriani, ndizi na chakula ambacho umeandaa hususani kwa siku hii ya leo. Zari the Boss Lady na mume wake na wao pia wameamua kuenjoy na wameweza kuposti moja ya video wakipata chakula, wakipata msosi, wakipata chakula, wakisherekea siku hii ya leo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2024. Ni jambo la kumshukuru Mungu kuifikia tarehe hii, ni jambo la kumshukuru Mungu kulinda kuzimaliza siku 365. Sio swala dogo hili, ni swala kubwa sana. Watu wengi tumeanza nao safari, lakini hawakubahatika kuweza kuifikia siku hii ya leo. Jiulize wewe ni nani Mwenyezi Mungu amekulinda mpaka kuifikia siku hii ya leo. Ndio maana watu wengi huwa wanasherehekea sana kuifikia siku hii ya leo. Ni pamoja na Zari the Boss Lady na watu wengine, ni pamoja na mimi pia, na mimi nimefurahi sana kuifikia siku hii ya leo. Tutazame video hii hapo ambayo Zari the Boss Lady anapata chakula akisherehekea akiwa pamoja na mume wake kipenzi Shakibu. Video yenyewe ni hii hapa.
Tukeeserezza bweru, right?
Olwo manya ebbaala kibaala kiba kinyumye.
Kibala. So we're gonna eat and sleep.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo Zarina au Zari the Boss Lady akisherehekea, akifurahi, akienjoy. Ukiwa umeshiba pilau lako, umeshiba biriani yako, umeshiba nyama nyama, umeshiba kuku kuku nini, unaendelea kuenjoy kabisa siku hii ya leo, siku murwa kabisa, siku pendwa sana, siku ambayo watu wanajiachia, siku ambayo watu huwa wanaisubiria kwa hamu, siku ambayo kila mtu huwa anafanya mipango yake. Mipango sasa ndio huwa inaandikwa siku kama hizi, kwa mwaka huu nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, Mungu nibariki kwenye mipango hii. Sasa Zari the Boss Lady ameamua kusherehekea akiwa na mume wake, kwa pamoja, na ni swala zuri, ni swala ambalo napenda pia. Wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana, mengi mno kwenye ukurasa huu baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuiposti. Lakini uko sawa, Mama T, Zari umeanza mwaka na yeye, Zarina umeanza mwaka na yeye, utamaliza na yeye, hata siku ukiwa unakata roho utataja jina lake kama kauli ya mwisho. Unaambiwa Zari the Boss Lady ameanza mwaka na mume wake. Ameanza mwaka na mume wake, atamaliza mwaka na mume wake, hata siku akiwa anakata roho atataja jina lake Shakibu mume wangu. Oh, jamani, mapenzi ya dhati kweli kutoka kwa mashabiki wa Zari. Lakini huyu akaeka emoji za kucheka akasema kwamba bora useme mimi niliyesema Zari angekuwa na mwanaume angemsugua kwanza, labda ndio atapoa, maana anakera mpaka kichefuchefu. Oh. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema leo ni siku ya kwanza ya mwaka, ameanza naye siku ya mwisho wa mwaka, ukifika atafunga naye, maana sio kwa upendo huo jamani. Yani amemaliza naye mwaka, siku ya mwisho wa mwaka wako pamoja, na mwaka pia kipindi unaanza wako pamoja jamani, kwa hiyo watamaliza naye mwaka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mrembo wangu.
Mapochopocho sasa, wazungu na wabongo wapo wanatoa huduma saa 24. Karibuni sana, sio ni tangazo lakini ila zoo huko Kasoro. Lakini Zari hawezi pika kama Wema Sepetu. Zari hawezi pika kama Wema Sepetu. Lakini na wewe tumia ndio kuzuri jamani. Tuombe mema wapendwa wetu, tusiwaseme kwa ubaya. Mwaka ndo kwanza unaanza. Tuombe mema, tusiwaseme kwa ubaya wapendwa wetu. Mwaka kwanza ndo naanza jamani, tuwazungumzie kwa mazuri tu. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Mwaka huu ni mwaka wa mafanikio. Mwaka huu ni mwaka wangu mimi. Mwaka huu ni mwaka wako wewe.